J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Huyu hapa shetani wa Yanga leo kwenye dabi ya Kariakoo amefurahi kichizi bwana. Kwanza mambo vipi?
Mambo poa, mambo mazuri. Leo tumekuja kucheza na marehemu, walio marehemu sio waliokufa. Yaani maiti ndio imekufa, marehemu ni wale ambao wameisha. Simba leo akiingiza kikosi kwa Mkapa. Narudia tena, akidhubutu akaingiza kikosi chake, kilichomkuta Saddam Hussein ndio kitachomkuta. Yaani ananyongwa hadharani pale Simba. Yaani maana kimpira anapigwa chuma tano. Simba leo anafungwa taka staki. Na leo kuna vita wao kwa wao. Kariakoo leo patachimbika. Leo ni siku ya wanasimba kuonesha ushujaa sasa washabiki. Uongozi sasa umechoka, sio wachezaji. Wachezaji wanapambana kidogo, lakini uongozi umekuwa zero. Ndivyo hivyo. Leo anakanyagwa kwa Mkapa.
Kifungwa wewe
Mimi nifungwe Yanga Aziz Ki.
Yanga.
Ndugu mwandishi wa habari, unaongea nini? Nogamba bikisi. Nogamba kiwe chonga bojo. Narudia tena. Kikosi cha Simba cha wazee. Leo Yanga anacheza na raia. Wachezaji wa Yanga wanacheza na raia. Na maana kwamba nani Aziz Ki huyu Chama alikuwa mchezaji, sasa hivi kawa raia. Saido raia. Pale hamna mchezaji. Nilikuwa naomba Yanga tuchezee kikosi B. Tuchezeshe hao hapa. Hawa magwiji tutaenda kuwafunga mengi. Na nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania itapoona Simba amefungwa, waambie matrafiki, wakimwona mshabiki wa Simba na daladala, bodaboda, bajaji, wawanyang'anye funguo, wataua watu kwa kuwa Simba wote wameharibika kisaikolojia.
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa unafikiri Simba leo wako vizuri? Simba ile ni ya kwanza kupigana. Hii ni wakili ya sasa hivi wameharibika kisaikolojia, yani ni wagonjwa wa akili washabiki wa Simba wote akiwemo GB. Na mimi naweza kumsupport, ana haki ya kuongea hivi. Kwa hiyo leo kama leo wana Simba wanunue vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi yao. Wanafungwa, wanapigwa nje ndani. Hapa Simba palipokuwa mbovu kabla hajaamka, hapa ndo pakumpiga 10 leo.
Haitabiriki dabi bwana shetani.
Hayo ni mambo ya nyuma, sio da Yanga Afrika sasa hivi. Yanga nikipangiza kile kikosi chenyewe, Simba anapigwa chuma 8.
Leo hajasikia ahadi yako shetani. Kama ukifungwa Weka ahadi.
Niweke hadi. Niweke hadi. William wa Simba yuko wapi? William! William, sikiliza nikwambie kitu. Simba leo akinifunga hapa kwa Mkapa au akisurua akipiga pasi vizuri, naomba washabiki wa Simba wataponiona wanunue maembe. Maembe, kila mshabiki anunue maembe 5 5, wataponiona wanifunge kamba, wanipige maembe mpaka nife. Na serikali ya jamhuri ikifika pale isiingilie, na haki ya binadamu isiingilie. Wanipige maembe mpaka nife.
Hawa wananchi
Hawana wananchi da Yanga Afrika, timu kubwa. Hii ndio Yanga ya engineer JSM. Leo Simba anakufa. Anakufa na lala 5. Tunambomoa atake asitake. Ndio hivyo.
Bwana shetani, leo katika vitu ambavyo klabu yenu imefanya ni kuikabidhi siku ya leo wazee, yani wazee day. Tumeona Pacome day, tumeona Baka day, tumeona Aziz Ki day, leo wazee day bwana.
Hii wazee hatujaitafasiri vizuri. Inaweza kuwa labda leo tunacheza na wazee wakina Chama, au leo ni siku ya wazee wakina sisi kuangalia mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kuitafasiri. Leo ni siku ya wazee labda wachezaji wakina nani na Simba. Au unajua alikamwa na akili nyingi sana. Yule ni kama Nyerere. Hatujui kaongelea nini. Kwa hiyo wazee day na wachezaji wa Simba. Kwa kifupi leo wazee hao wanafungwa.
Kwa leo umeng'ang'ania wanafungwa chuma ngapi leo?
Yaani na leo Simba akipigwa nyingi 7. Leo anakufa nyingi sana na penalti 2. Leo akimweka Inonga ndo awe beki. Pale anapitwa. Gwede anaweka pale. Aziz Ki namba 10 anaweka pale. Yaani Diarra mwenyewe atapiga mpaka kwenye goli. Chonka bojo batata na baba wa babukoba. Ababukoba kireki mufa muno Simba neja ufungwe bi hatari. Chonka baka abashage na bahaya nywe na chonka bojo Simba nefa ya. Simba nefa kireki chonka bojo mama. Yaani maana yake Simba nakufa nyewe haya. Bora akamshabikia Saida Karoli. Sio Simba itawaua, imekwisha.
Shetani kwanza vipi? Mbona mpaka sasa hivi uko nje hujaingia ndani?
Mimi bado niko nje. Na nafanya fanya mambo yangu kidogo. Kwa kifupi leo Simba anafungwa anachezea. Nawaambieni washabiki wa Simba, leo hii Simba asipofungwa wachukue kiwembe, waninyoe nywele zangu, waninyoe na hizi hapa hizi Garden za love za Zainabu hizo wazinyoe na wachukue viwembe wanikatekate ya umu. Na serikali ikiona naonewe singilie. Na haki za binadamu wasingilie. Na William Mwani wasingilie. Simba leo asipokufa na hii hadi isipotekeleza naitekeleza mimi. Simba ilivyo mbovu.
Utajikata mwenyewe.
Najikata mwenyewe. Au washabiki wa Simba wachukue pasi waweke kwenye moto ichemuke, wachukue kidole wa test, wachukue ulimi wa uvute. Ulimi akishauvuta wapige pasi ulimi. Na jamhuri ikifika pale singilie.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.